Hatuwezi kufika kwa staili hii. Hapa tunatakiwa kuanza. Wananchi wanauliza maswali, machinjio hii miaka karibu 10 sasa haijaanza. Mashine zimeletwa na mfadhili, jengo limejengwa, serikali imeleta milioni 500. Kwa nini hatuanzi? Na niambia BOQ umeiacha ofisini. Ya nini?
BOQ tangu mradi tulipoanza hiyo miaka hizo awamu zote tano za mafundi pamoja na zile kazi ambazo bado hatujazikamilisha. Kwa hiyo BOQ ndio ziko kule.
Zinafanya nini? Mimi nimekuja kufanya utalii hapa.
BOQ ni kosa ambalo nimesha.
Nimekuja kutalii hapa. Kwa BOQ. Tunataka tuone hiyo 900 imefanya nini? 500 ya serikali iliyoletwa imefanya nini? Tunataka tuone hiyo 1.3 bilioni mnayoitaka mnataka kufanya nini? Mimi naonaje sasa? Nakuja kushangaa hapa kwa kusikiliza maelezo yenu ya ripoti mnaonipa. Mimi nina wataalamu hapa na watu wote wako hapa. Nataka tuangalie hiyo 1.3 bilioni mnayosema mimi niiombe serikali ilete ya kufanya nini? Watu wanataka machinjio ianze hapa. Nyie mnatukwamisha tu, mnatengeneza figa za ajabu, mnatengeneza mianya mianya na makorokoro yenu humo ndani. Mimi sijaridhishwa na hilo. Hapa tukipata milioni 300 zinatosha kazi kuanza. Nyie mnataka bilioni 1.3 ya nini? Bwawa, kuchimba bwawa la maji machafu. Mnataka kujenga ukuta wa nini ukuta? Haya mambo hayawezi kusubiri yakafanywa wakati mwingine. Hayawezi kusubiri machinjio yetu ianze kuzalisha, iingize pesa halmashauri. Hiyo pesa taratibu mnaenda mnairudisha kwenye kuboresha, mnashindwa. Engineer, bwana mifugo, hamjawaza hilo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo swala tuliliona na tumejipanga kwamba sio lazima tumalize shughuli zote kwa wakati mmoja. Na
Kwa nini hujalisema? Kwa nini hilo hujalisema?
tutaanza kwanza na
Kwa nini hilo hujaniambia na ripoti yako haijasema? Hakuna bilioni 1.3 itakayokuja hapa mpaka kwanza tujiridhishe kile kilichofanyika ni kitu gani na hicho cha bilioni 1.3 mnachotaka kukifanya ni kitu gani. Katibu tawala wa mkoa naagiza hapa ulifanyika ukaguzi maalum, special audit na CAG. Tupate ripoti hiyo tujue, ili na sisi viongozi wa serikali ya mkoa tuangalie hatua za kuanza kuchukua kwa watu, kama kuna watu wamehusika, kama kuna watu wametusababishia hasara, na kama kuna watu mmetengeneza upigaji wenu wa kutengeneza figa kubwa ili muendelee kutupiga, hilo halitowezekana. Nataka hayo matokeo ya special audit. Waambieni mkuu wa mkoa anayahitaji. La pili, mkurugenzi, tafuta fedha hii machinjio ianze. Hauwezi kukosa milioni 300. Najua umeshaanza kuzungumza na TIB. Fast track hayo mazungumzo. Ukikwama tuambie, watu wanataka machinjio ianze. Ukiendelea kuendekeza wataalamu wa aina hii wanaotushauri bilioni 1.3, wanaona kama vile serikali ina bwawa la hela linaenda linaingia greda linachota linakuja kumimina, hawawezi kukusaidia. Na nyinyi wahandisi ndio mnaliangamiza taifa hili kwa kudhani sisi viongozi hatujui mnayoyaandika kwenye makabrasha yenu, na ndio maana BOQ hamjaja nayo leo. Sasa kabla sijafanya mkutano wangu jioni, nataka BOQ niipate. Mnipe breakdown hiyo bilioni 1.3 mnayotaka kuniambia mimi nimuombe Mheshimiwa Rais itoke wapi na inakuja kufanya kazi gani? Umeme upo, mashine zipo, jengo lipo, kila kitu kipo. Mnataka bilioni 1.3 ya nini? Na haya yote mmeyafanya kwa milioni 900. Friji zipo. Kwa nini hamwanzi? Sasa mkurugenzi na mchumi wananiambia milioni 250 wanaanza. Hawa wanasema bilioni 1 nukta.
Sababu wote wageni hapa.
Na hawa ni kwa sababu wote ni wageni. Mkurugenzi kaja juzi na mchumi amekuja juzi. Nyinyi mnatuambia 1.3 bilioni. Ndio mliokuwa mnasema kwamba tayari mna Iringa mpya, sio? Hii ndio Iringa mpya. Na wengine miongoni mwa wanasiasa humo humo wako kwenye baraza humo walikuwa wanataka huu mradi wapewe wao. It's hopeless. Tutawafuatilia. Nataka hiyo BOQ ije. Mkurugenzi, ukikwama sema TIB hawawezi kushindwa kutupa fedha, tuanze uzalishaji wa ndani. Tutatafuta fedha nyingine twende kwenye uzalishaji wa kuexport. Lakini tuanze na ndani kwa ajili ya wananchi wetu. Na nitoe rai ya mwisho. Waheshimiwa madiwani, ni marufuku tenda za halmashauri kupeana madiwani. Awe meya, awe sijui nani. Huwezi kukaa kwenye kikao cha kujijadili wewe mwenyewe ujipe tenda wewe mwenyewe.